Kuna kitu ambacho tunazungumza juu ya utalii wa kiibada au utalii wa imani. Huyu binti akiwa nje ya nchi aliweza kuzungumza juu ya nguvu ya ibada na nguvu ya madhabahu iliyopo katika nchi ya kwake. Na kile ambacho nataka kuzungumza asubuhi ya leo ni kitu ambacho pengine kwa Tanzania hatuja experience sana. Na hapa tutajiuliza why. Si kwamba hakuna watumishi wa Mungu Tanzania, si kwamba hakuna madhabahu Tanzania, lakini hatujafikia kwenye level ya utalii wa kiibada. Inawezekana tunafanya ibada, lakini zinaweza zikawa ni ibada za kimachinga sana, yaani ibada za papo kwa papo, za hapa, za kawaida. Lakini katika nchi chache za Kiafrika tumeshuhudia kuwa na utalii wa kiibada, yaani watu wanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa ajili ya ibada. Na kile ambacho huyu binti house girl alizungumza juu ya nguvu ya madhabahu ya Samaria, na yeye alikuwa ni mjakazi mtumwa aliyetekwa kwenye vita na akapelekwa huko Shama au Shamu. Na Biblia inasema akazungumza juu ya nguvu ya madhabahu iliyopo katika nchi ya kwake. Alikuwa mzalendo kweli kweli, na yeye alifahamu. Can we imagine? House girl alifahamu. Ndio maana nimewaambia kuna vitu ambavyo watu wa level ya chini, yani tunasema low profile, wasiojulikana, wanaweza wakawa na uwezo mkubwa kuliko wale ambao wanaeleweka. Unisikilize sawa sawa na utapata kuelewa napozungumza mambo machache yanayohusiana na uchumi, religious economy in biblical perspective. Huyu house girl alijua habari ya nabii aliyeko Samaria na ya kwamba anaweza kuponya ukoma wa Naamani. Mfalme akaandika waraka kupitia kwenye hizo diplomatic way of communication, kutumia balozi zake, akaandika president barua ya kwenda kwa rais mwingine. La ajabu ni kwamba alipeleka na kodi ya serikali vipande 6,000 za dhahabu. Vipande ni vitofali vya dhahabu kama hicho kichwa cha kile ile box unaloliona pale. Yaani ni vitu vya namna hiyo, vipande vya namna ile 6,000 vyenye ukubwa kama hivyo na kuzidi, au ukubwa wa hizi speaker hapa, backup speaker unazoziona hapa na kuzidi, ambazo alipeleka kodi ya serikali. Alipeleka vipande vya dhahabu 6,000, 6,000 kodi ya serikali. Kwa nini? Serikali inafaidika na utalii wa kiibada, utalii wa kiimani. Sasa unisikilize sawa sawa mahali ambako panatokea confusion. Therefore, akapeleka na mavazi 10 ya kifalme, akapeleka na talanta za fedha, akapeleka kama kodi ya serikali. Akaandika barua kwenda serikalini, serikali ya Israel, ninamtuma Naamani kwako umponye ukoma. Hii ilikuwa ni diplomatic way of communication ya kuonyesha kwamba rais wa nchi ndiye anamiliki kila kitu na manabii walioko ndani ya nchi. Rais wa nchi akararua mavazi yake vipande vipande, akapiga yowe, akasema tumeisha, huu ni uchokozi, ninawezaje kumponya Naamani ukoma wake? Pengine hii ni hila ya kivita na sasa nchi inaingia kwenye utata. Ndipo Elisha akasikia ya kwamba mfalme amerarua mavazi yake. Elisha akamwambia mfalme, mbona umeararua mavazi yako? Mwambie aje kwangu sasa naye atapona. Napenda hiyo sentensi ya kujiamini ya watumishi wa Mungu waliobeba nguvu ya Mungu kwenye maisha yao with no doubt, na hawajionei shaka juu ya kile ambacho wanakiamini. The question, house girl alijua juu ya utalii wa kiibada. Serikali ikapokea kodi ya vipande vya dhahabu, vitofali vya dhahabu 6,000, lakini president wa nchi hana habari ya huo uchumi na utalii wa kiibada ulioko katika nchi yake. Huyu house girl sio mwanasiasa, house girl hajasoma, house girl haendeshi nchi.
Lakini rais mwenye nchi hana habari. Ndio maana nilikuambia kuna watu ambao wanaweza wakawa wa level ya chini, lakini wana awareness ya uchumi mkubwa na kuiponya nchi kuliko wale ambao wanaelewa na wale ambao wako madarakani na wale ambao pengine wana title mahali mahali. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi uweze kunielewa sawa sawa. Sasa question is, namna gani house girl ajue habari ya Elisha na nguvu ya Elisha alionayo na uwezo wa Elisha wakati nchi haijui? Anyway, baadaye Elisha alijitambulisha kwa rais wa nchi akamwambia, mwambie huyo jamaa aje na nguo zako ulizorarua utavaa nyingine kwa sababu umeletewa mavazi 10. Are we together? Tuko pamoja? Kwa hiyo Elisha akajitambulisha mbele za mfalme. Ndio Elisha anamwambia mfalme, mimi nipo. Lakini house girl alijua kabla ya mfalme wa nchi juu ya utalii wa kiibada na juu ya nguvu ya madhabahu iliyopo kwenye nchi yake, wakati mfalme mwenyewe hana habari. Hicho ndicho nachozungumza juu ya religious economy in biblical perspective. B au B yake. B yake ni kwamba pamoja na kwamba rais wa nchi alikuwa hana habari, lakini serikali ilishapokea kodi ya vipande vya dhahabu 6,000 ambavyo ni millions of money tunapozungumzia hapa leo. Kwa hiyo mawazo ya house girl yalileta impact serikalini, yalileta mapato ya serikali, yalileta faida ya kitaifa. Mawazo ya house girl na understanding ya house girl. Ndio maana jana nilikwambia namna unavyoweza kuwatumia watu wa low profile, watu wa kawaida wanafahamu mambo mengi kuliko hao unaofikiria kwamba wana uwezo. Kama wewe ni leader, una lead au unaongoza organization yoyote, tafadhali usiwajaribu kuwadharau watu wa low profile kabisa. Hata kama wewe ni head of department, ni professor, usije ukadharau mwanafunzi wa mwaka wa kwanza aliyeingia chuoni. Anaweza kukusaidia kuliko maprofesa wanaokuzunguka pale ambao wanataka hicho kiti wakichukue. Are we together? Kama mnapiga makofi msimbipu Mungu, mpige anayeeleweka. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hallelujah. Kwa hiyo hapa nazungumza juu ya hiyo awareness ya house girl ambayo imeleta impact kwenye nchi. Nachozungumza hapa ni impact kwenye nchi na taifa. Sasa napozungumza hapa mambo machache, nazungumza juu ya utalii wa kiibada, utalii wa kiibada. Na hapa tungeuliza kama nchi ilifaidika na utalii wa kiibada, hapa kwetu Tanzania tuna nini ambacho tunafaidika kwenye masuala ya kiibada na yanayoweza kuleta impact? Pengine wageni wakaja wakalala kwenye hoteli za washarika wetu ambao wana majengo, pengine watu wakaja wakashiriki pamoja nasi katika mambo kadha wa kadha. Kuna vitu gani ambavyo tunaweza tukafikiri Tanzania tunaweza tukilinganisha na nchi nyingine za Kiafrika? Kwa masikitiko makubwa, Tanzania hatujaweza kufika. Kweli injili inahubiriwa, watumishi wa Mungu hapo, lakini hatujaweza kucross border, hatujaweza kuvuka mpaka wa kusababisha madhabahu ikasababisha utalii wa kiibada, hatujaweza. Lakini Ghana imewezekana. Kuna watumishi wengi Ghana ambao wana vitu vingi vya huduma center mbalimbali, na watu wanasafiri wanakwenda Ghana. Lakini pia Nigeria, watu wanakwenda Nigeria. Nigeria watu yani Nigeria ramani yake nchi ya Nigeria hailingani hata kidogo kwa ukubwa na wa Tanzania. Nigeria ni ndogo sana kuliko Tanzania, almost half ya Tanzania, lakini wana watu wengi. Lakini pamoja na kwamba hawana ardhi ya kutosha, wameweza kufanya mambo ambayo yanawavutia watu. Hatutaacha kusahau kabisa namna ambavyo TB Joshua alifanyika kuwa mtu aliyeleta utalii wa kiibada kwenye nchi yake. Kufa kwa TB Joshua si tu kwamba ni kanisa limepoteza, lakini pia serikali imepoteza.
Kwa sababu watu waliokuwa wanaenda Nigeria kwa ajili ya ibada za Nabii TB Joshua walikuwa ni maelfu per day. Uwe na hakika kodi za serikali, mahoteli, vyakula na vitu vingine vilivyokuwa vinafanyika pale ilikuwa ni faida kubwa sana. Lakini hata sasa wako akina Odeyebo na wengine na wengine na wengine ambao wanatumika kwa level hiyo ya kufikia kwenye utalii wa kiibada. Hapa Tanzania tuna huduma lakini za kimachinga, bado hatujafikia mahali. That is the challenge. Na mimi ni mtumishi, unajua napozungumza hivyo, hii si kwamba nazungumza kwa fahari, nazungumza kwa masikitiko, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya hayo, tuna ardhi pana za kutosha. Lakini nasikitika napoona watu wanahangaika, sijui huyu anaanzisha ibada, anaenda kuanzisha Uswahilini mbele ya choo cha mwenzake, mbele ya hiki, mara Uswahili sijui kitu gani. Yaani kuna vitu vya ajabu sana vinavyofanyika hapa, na kiukweli ni huduma ya kimachinga, haijafikia kwenye level ambayo house girl wa Kitanzania akiwa nje anaweza akasema, au mtu yoyote anayetoka Tanzania anaweza akasema kuna kitu kinachofanyika nyumbani, kuna kitu kinachofanyika nyumbani, na watu wakasafiri kuja nyumbani. This is my challenge, na hiyo ni changamoto ambayo ninayo. Tuna hospitali kwa mfano ya kanisa la Lutheran KCMC. Juzi Mheshimiwa Rais alikuwa pale na walikuwa na maadhimisho ya miaka 50. Nilifurahia speech ya Profesa Masenga, mkuu wa kitengo hicho cha hospitali ya KCMC na taasisi zake. Akasema tunategemea kuwa na hospitali ambayo itakuwa na utalii wa kimatibabu kama ambavyo tuna utalii wa kimatibabu watu wanapokwenda India. Nilitiwa moyo kidogo, nikaona kwamba angalau kanisa linakuwa hata na hospitali inayoweza kuleta kubeba title ya kufikia hapo. Lakini tunahitaji sana kufikiri zaidi ya hapo. Pamoja na kuwa na hospitali inayoweza kuleta watalii na watu wanasafiri kitalii kuja kutibiwa, tunapaswa vile vile, ninyi Watanzania ni matajiri, lakini shida yenu ni ubinafsi. Mnaweza mkasimama mkatengeneza kitu ambacho kinasababisha watu wengine watoke nje waje hapa. Hakujatokea shule nzuri, shule zilizopo za kimachinga tu za hapa hapa, yani soko lake ni hapa hapa. Hatujapata a very executive school ambayo tunaona wa Kenya, Waganda, wa South Africa wanawaleta watoto wao hapa. Hatujaona bado, bado hatujafikia hapa. Lakini tunaishi kimachinga machinga, tunakava ili soko la hapa ndani na tunapambana pambana, mara nyingine turogane hivyo hivyo, lakini tunaenda, maisha yanasonga. Lakini tunahitaji pia kwenye level ya education, kuanzia primary school mpaka university, chuo kikuu, university. Unajua sasa tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vikuu vingine. Lakini watu walioko hapa, na bahati nzuri nimemuona Profesa Urio pale, anafahamu ya kwamba utalii wa kielimu wa kwanza katika Afrika ni Uganda, Makerere. Watu walikwenda kusoma digrii za Makerere, walienda Makerere wengi. Hata profesa sijajua kama alisomea wapi na ataniambia baadaye kama sio Makerere. Lakini Makerere hivyo ni Mwalimu Nyerere alisoma Makerere peupe. Wakati Tanzania actually wamesaidia sana Uganda, lakini kujikomboa kiuchumi na vitu vingine. Lakini mwanzoni kabisa kupitia kwenye ukoloni, chuo kikuu cha Makerere, watu walikuwa wanaenda Makerere, na wasomi wengi wa hapa, Mwalimu Nyerere akiwemo, ni watu waliomaliza au waliograduate Makerere Uganda, kwa sababu ya ile better education. Lakini sasa vyuo vikuu viko hapa. Swali langu la msingi ni vya kitalii vimeweka impact ya kusababisha watu watoke mataifa mengine na waje hapa, au tunararua mavazi? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Au tunararua mavazi? Lakini mimi nimekwenda kwenye vituo mbalimbali ambavyo kiukweli unaweza ukaagizia watu. Nimeenda Kentucky kwa mfano, Marekani, na nimetembelea kituo kimoja kinachoitwa Safina ya Nuru. Yaani ni mtu mmoja alikuwa na wazo, akatengeneza ile Safina ya Nuru, akaweka wanyama mle ndani. Yaani my God, my Lord, kwa upana wa ile safina, Kwa vipimo vya ile safina wakatenga hekari kama hekari 300 hivi. Na kule ndani kuna shopping mall, kuna mahoteli, kuna kila kitu. Mkiingia unalipa $200 kuingia tu kwenye hilo eneo, unalipa $200. Na ni Wakristo wachache. Kwa hiyo unaingia tangu stage ya kwanza mpaka unapoondoka kwenye mlango ambao njiwa alitokea, pale pana sala ya toba. Na kwa kweli ukipita kwenye hiyo safina, kwanza lazima ujiangalie, ujipime uwezo wako wa kufanya kazi. Utajiuliza, Nuhu aliwezaje kutengeneza hii safina kwa miaka 40, lakini wanyama waliokuwemo ndani, tembo, twiga, simba, wengine wanakula nyama, wengine wanakula nyasi. Aliweza kumaintain namna ambavyo aliweza kukaa nao mvua iliponyesha kwa siku 120, siku 40 za mvua, na safina ilikaa mpaka maji yalipokauka ni siku 120. Na unajiuliza waliwezaje kuhakikisha kuku, bata, nyoka, vitu vyote vimehifadhiwa. Na watu walikuwa hawafiki 10, walikuwa watu 6 tu. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo ilikuwa ngumu sana kwa Nuhu. Nilifika pale nikajifunza kazi. Kitu cha kwanza nilijifunza kazi. Jambo la pili, nilimshangaa huyo mtu aliyeweza kuwa na artist akatengeneza hiyo safina ambayo tunakutana watalii kutoka dunia nzima. Safina haikuwahi kutua Marekani. Safina haikuwahi kuwepo Marekani. Lakini wazo leo dunia nzima wanaenda kushangaa safina Marekani. Utalii wa kiibada. Kwa hiyo pale ambako ule mlango wa kutokea mle ndani wakati unatoka kuna sala ya toba. Hata mimi ilibidi nijiongoze sala ya toba sababu nilijiona mzembe na mpuzi. Kwa hiyo nilijiongoza sala ya toba pale kwenye mlango wa kutokea. Unapoona watu, mawazo na uwezo walionao, unashangaa. Nikajiongoza sala ya toba nikatoka. Kwa hiyo jamani, nimeokoka kiuchumi. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, nilitembelea kituo kingine kule kule Kentucky, kituo cha Muhammad Ali. Muhammad Ali alikuwa bondia na alikuwa anapigana kwa ajili ya kutetea weusi. Case study yake inasema hivi, ukiingia tu pale kwenye mlango utakuta kilichomsababisha Muhammad Ali aingie kwenye kupigana au kwenye ndondi, zile ndondi. Muhammad Ali alikuwa ni Black America na akawa ameletewa baiskeli na anko wake. Wakati anatumia ile baiskeli, akatokea mtoto wa kizungu akamnyang'anya ile baiskeli. Alafu alipomnyang'anya ile baiskeli, baba yake yule mtoto wa kizungu akaja akampiga akamwambia, you black, you don't have right, huna haki ya kutumia baiskeli hii. White, watu weupe wanaweza kutumia. Akaanza kufanya mazoezi ya kwamba atahakikisha atawapiga ile nyumba, ni jirani yao, kuna siku atawatwanga vibaya mno. Akaanza mazoezi kupiga push up hivyo. Sasa mwisho ameendelea, ameendelea, ameendelea. Anasema ndani akasikia sauti inamwambia, huwezi kufight na hawa majirani zako wawili ukakomesha ubaguzi wa rangi wa Amerika yote, isipokuwa unaweza ukawa bondia, wakaja kukushangaa kwenye ukumbi na wakakuangalia kwenye television na ukawa mweusi maarufu duniani na ukabadilisha ulimwengu wa watu weusi. Kwa hiyo akaacha kulipiza kisasi, akaamua kuingia kwenye ndondi na akajiunga na kina Martin Luther King Jr. na wakapigania haki za watu weusi. Na nilitembelea kwenye hiyo center pale Kentucky huko Marekani. Lakini pia nilitembelea center nyingine ya kumbukumbu ya heshima ya Martin Luther King Jr., mchungaji aliyehubiri na kutoa speech nyingi, aliyekuwa anapigania wa Marekani weusi kule Marekani. Na moja ya speech ambayo alitoa kubwa inayojulikana na maarufu sana, I have a dream. Ninayo ndoto ya kwamba siku moja hawa watoto wangu hawatahukumiwa kwa sababu ya rangi yao, lakini watahukumiwa kwa sababu ya matendo ya uhalifu wa sheria kama zilivyo haki za binadamu. Na kile alicho dream yule mchungaji kimetokea. Nilienda nikatembelea speech, nikatembelea archive yake waliomjengea wa Marekani, na nafikiri wakati wa Obama, yeye Black Obama ndiye alijenga sana kumbukumbu ya mchungaji huyu. Na sio mambo makubwa sana, mahali aliposimama akatoa speech. Kwa mfano, Mahali aliposimama akatoa speech. Akatoa speech kwenye hiyo ground. Hapo chini aliposimama yule mchungaji pameandikwa I have a dream. Na kwa kishia mataifa yote duniani tulikuwa kwenye foleni 3 hours, 5 hours kufika hapo. Na pameandikwa kwa kidole, yani ni zege lilimwagwa, alafu akaandika hapo I have a dream. Only that. Tulikuwa tunaenda hapo kwa foleni kupiga picha. Na mimi nilienda hapo nikasimama, na mimi nikasema I have a dream, morning glory na evening glory. Hallelujah. Tulikuwa hapa pameandikwa hapo chini tu, hapo chini kwenye ardhi pameandikwa. Lakini tulienda, walichukua baadhi ya speech zake wakaziandika kwenye kuta, wakajenga eneo pana kwenye center. Kwa hiyo kule kwenye fence zile speech zake zimeandikwa, zile title tu zimeandikwa. Kama mimi sasa ungekuta tabasamu tena, smile again, let your world, hivyo. Yaani zile speech tu ambazo ni speech zenye nguvu zimeandikwa. Kwa hiyo unapita kule unasoma. Mamia kwa maelfu dunia nzima, tena wazungu kutoka Italia, kutoka Canada, kutoka mataifa mbalimbali wanakuja pale kuangalia kazi aliyofanya mchungaji mweusi. Mweusi. Na nilifurahi sana nilipoona mweusi mwenzangu. Sema Mungu, kama hata wazungu wanaweza kutushangaa, jina lako libarikiwe. Nikaenda kwa Mohamed Ali mweusi mwenzangu, nikakuta wazungu wanatushangaa, nasema jina lako libarikiwe. Sasa wapendwa, nataka kuzungumza hapa hoja ya msingi sana. Hoja ya msingi asubuhi ya leo. Sina nafasi ya kuzungumza juu ya utalii wa kiibada Israeli, utalii wa kiibada kwenye falme za Kiarabu watu wanapokwenda kuhiji, namna ambavyo mahoteli yanaingiza faida. Sina nafasi ya kuongea juu ya utalii wa kiibada huko Italy na vitu vingine.